Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, Mheshimiwa, enda utusaidie kupendua macho. Naelewa Murkomen, nataka kwa sababu nimempata Prime Cabinet Secretary. Wacha. Haya, Mheshimiwa,
Huyo gavana ni mlevi nini? Watu wa Tana River, POKOMO people, come here. Mapokomo uko wapi? Huyo gavana wenyu ni mlevi nini? Hebu sikia, mimi hata simuelewa hata speech yake. Hebu
Mheshimiwa, tafadhali mimi nakuomba ukitoka hapa enda utusaidie kupendua macho ya serikali yaangalie Tana vizuri. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, Mheshimiwa, kweli sisi tunashukuru kwa Amani Komora, lakini serikali national imeiharibu Tana kwa sababu imefanya Tana imegawanyika kwa msingi wa Delta na North. Sahihi hapa kuna Mlitu na Chafa, kwa sababu nguvu zenu nyingi mnasikiza Delta. Hata saizi mazungumzo yote hapa ilikuwa ni Delta, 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 si Tana River. Mumegawanya Tana kwa misingi, mmegawanya. Hata sahii wale watu wote mmechagua wengi, Dado ni Delta, Dokota ni Delta, Amani ni Delta, huyo kijana anasema ni Delta. Nyamaya, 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 kubula pesa. Madaktari tunao kule North, yule pale amekaa ni daktari, yule ni daktari, tunao wengi. Ndio sababu umesikia hapa Aliyashaka anaongea mambo hospitali hapa, kwa sababu yeye anafikiria hospitali ya vijiji na masub county ya vijiji na location za vijiji, hawafikirii Tana, mheshimiwa. Ndio sababu sisi hatuna imani ya kwamba Dado awe gavana alafu huyu nani Mungatana awe senator, yaani wote wanatoka kwa kijiji kimoja. Hatuna imani nao. Tumesema gavana wetu si Dado, seneta ni mimi, si Mungatana. Unajua mimi nakueleza kwa sababu nimekaa hapa gavana two terms. Hiyo two term mnasema nimepewa na wananchi wa Tana.
mimi huyo gavana sijamuelewa. Wale ambao wameelewa utaniambia kwa comment section. Sijui kama ameelewa, sijui kama amekasirika, sijui kama ako vipi. Anaongea kama sielewi. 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 Na nimemalizia hivyo.